William Samoei Ruto kidogo nasukia nani hapo Rigathi Gachagua pale, Kindiki pale, lakini kitu kila mtu anajua kuna kitu inaitwa quality assurance ya shule. Kama hii Kenya ingekuwa kama nchi zingine za Europe ama mahali kama Amerika, tungejua hao watu kwanza wangekuwa wamejiuzuru katika kazi. Mimi nasema hivi, the quality assurance wa Nyeri County anafaa kuwa accountable kwa hii mess ilifanyika jana, kwa sababu wananchi, it is very unfortunate, mkijua vile school fees, gharama ya maisha imeenda juu, ati lakini mtu anang'ang'ania kupeleka mtoto wake boarding school, at least asecure future ya mtoto wake, alafu anapigiwa simu shule ati watoto wamechomeka. Number one, quality assurance. Hiyo shule ilikuwa dormitory ambao clean kwa madirisha, lakini admission serikali inaenda pale through quality assurance member wana sign shule iko sawa. Saa hii unapigiwa simu uende maiti ya mtoto wako kwa shule. So mimi naomba hivi, William Samoei Ruto, tunajua ulisema ati sijui utafanyiwa thorough investigation, lakini tunajua wewe ni mtu wa kupromise promise. Kindiki, wewe ujali hata mtu akikufa, hata wenye wamekufa pale Kware unasema waende wakazikwe. Tunajua ni PR, lazima mngekuwa hapo ndio wananchi waone mko pamoja na wao, lakini najua kuna kitu mnafanya. So nasema hivi, kwa every county tunataka tuone hiyo department ya quality assurance imefanya kitu inaitwa audit kwa mashule zetu, kwa sababu hatutaki msiba ingine Kenya ipatikane kama hiyo. So mimi nikimalizia, Mr. Speaker, nasema hivi, mambo ya viongozi ama viongozi wetu utapeli. Nimesikia mnauliza Raila Amolo Odinga. Mimi ningeomba Raila Amolo Odinga hivi. Last week tumekuomba kazi, hatujapata hata feedback. Hapa vijana wamesoma, lakini hatujaona matunda yenye tulikuwa tunang'ang'ania hapa. Na kuomba kitu moja baba, na kuomba kitu moja saa hii, na utimizie Wakenya on my behalf, na mimi nitashukuru kama kijana wa Mount Kenya ambaye tulikusupport. Hao watu wako wa Nyanza wamekusupport sana, hawataki kazi kwako tena, wamekuomba, umekataa kuwasikiza. Lakini nasema hivi, saa hii uko katika government, saa hii umeingiza nini katika serikali ya Kenya Kwanza. Tulikuwa na manifesto mzuri sana ya Azimio, tulikuwa tupate 6000 every month, tulikuwa tupate kitu inaitwa one crop one sijui. Sikiza Evans, nasema hivi baba, fanyia Wakenya kitu mzuri sana. Ukitaka ile inclusivity katika government, wacha hata supporter mwenye alisupport Azimio, hata kama mwendawazimu hapa ananiambia siku ya Azimio. Azimio tunajua ilikuwa na manifesto mzuri, include hiyo Azimio yako, ile manifesto ya Azimio katika hii cabinet, watu wapate 6000, tupate one crop one sijui what, hiyo kitu yote, na watu Kenya tutashukuru. Asante sana.